E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course unakuwa napeana vitu ambavyo vinazidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana vinazidi kupata headline ya kiasi kikubwa sana, kwa sababu hizi ni issue ambazo zimekuwa zikiwahusu masuperstar wakubwa sana, ambao hawa bwana masuperstar wamekuwa wakisikilizwa na idadi kubwa watu na kuweza kujikuta bwana anazidi kupata attention kila siku. So leo bwana, kuna issue hii ambayo inahusu hawa watu wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz, lakini pia na Mange Kimambi. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao ni ma goat kila mmoja katika upande wake. Naona Diamond Platnumz ni mtu ambaye of course superstar mkubwa sana kwenye engo ya music na mziki umezidi kutambua uwepo wake ambao ni mkubwa sana kwenye industry, amezidi kushow up talent yake katika level hali ya juu, kitu ambacho of course kinazidi kuonesha namna gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya artist ambaye anaweka creativity hali ya juu. Lakini pia hivi recently ameweza kusema kwamba kuna goma lake ambalo analiachia ambalo hili bwana amefanya featuring na artist, lakini alikuwa yuko kwenye countdown za kucount kwamba mpaka ifike siku ya tatu ataweza kuachia hili goma na watu watajua kwamba ni nani ambaye ameweza kumfanyia featuring. Na kumbuka kwamba yupo kwenye strategy ya kuweza kuhakikisha kwamba mziki anaenda kuupeleka globally, yani kwamba soko lile la nje ambalo of course alikuwa analipigania kwa kipindi cha muda mrefu kuweza kupata mwanya, hivi sasa ameshaupata, kwa anahakikisha kwamba anapigilia misumari kweli kweli, ili mradi aendelee kufanya mziki wake uzidi kwenda viral duniani na kuweza kuwafikia idadi kubwa ya watu kwa kiasi kikubwa sana. So hii issue imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni very serious kwenye swala lake. Kwa hiyo tunatarajia siku ya leo au siku ya kesho aweze kuachia chupa lake hilo na tuweze kujua ni nani ambaye ameweza kumshirikisha humo na issue yake izidi kwenda viral sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuhappen. Kumbuka kwamba Mange Kimambi yeye anapenda kujiita ni dada wa taifa, ambaye huyu mara nyingi amekuwa akitoa vitu ambavyo vinaenda behind the scene kuhusiana na masuperstar au macelebrity mbalimbali ambao of course wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vimekuwa vikiwa impress watu na kuweza kujikuta kwamba wanapata idadi kubwa ya watu ambao hawa wamezidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana. So kutokana na issues ambazo zinazidi kuendelea right now katika mitandao ya kijamii, Mange Kimambi bwana ameweza ku rise up. Nakumbuka kwamba hivi karibuni bwana akaunti zake ziliweza kufungwa baada ya kube reported akaunti yake ya Instagram ambayo alikuwa anaitumia kuweza kupasha habari watu, lakini pia ni source ambayo ilikuwa ni kubwa sana ya kuwa ni chanzo cha mapato yake pia kwa kuwa anatoa taarifa huku, lakini pia anawadai watu waweze kwenda kwenye application yake Mange Kimambi app ili waweze kupata info zaidi kuhusiana na vitu. So kutokana na ile akaunti yake kuweza kubibandi, amekuwa akitafuta namna kutaka kurudi kwenye headline na kuweza kuendelea kuwapata wale watu wake wapya ambao wamekuwa wakihitaji kupata information mbalimbali ambazo yeye anakuwa nazo, kwa sababu yeye anauza information ambazo yuko nazo. So kutokana na hichi ambacho kinaendelea, Mange Kimambi bwana ametumia kama ndo upepo wa kutaka kupita hapa hapa, kutokana na kwamba kuna moja kati ya superstar mkubwa sana duniani ambaye huyu ni GOAT katika swala la music. Amekuwa ni mmoja kati ya rapper mkubwa sana, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa na utajiri wa takriban bilioni 1 za Kimarekani USD, ambaye yupo kwenye top list ya richest, naweza nikasema artist au wasanii wakubwa ambao wenye fedha nyingi, akianza Jay-Z mwenye utajiri wa takriban bilioni 2.5 USD za Kimarekani, dola za Kimarekani, lakini akija P Diddy ambaye huyu bwana jina jingine anajiita Puff Daddy au jina halisi anaitwa Sean Combs au Mr Love ambalo anaweza kuregister jina lake kiserikali kabisa. So huyu ameweza kuhusishwa na rumors sasa hivi kuhusiana na masuala ya kwamba anajihusisha na biashara ambazo ni haramu za masuala ya kuweza kufanya human traffic au kufanya usafirishaji wa binadamu na kuweza kuhusishwa kwenye masuala ya kingono, lakini pia kumiliki kampuni ya kingono ambayo hii inasupport masuala ya ngono na vitu kama hizo. Lakini pia moja kati ya mjengo wake ambao upo Miami uliweza kuvamiwa na FBI na kuweza kuta vilainishi ambavyo hivi vinasemekana kwamba kuna kampuni yake pia inayotengeneza vilainishi ambavyo hivi mwisho siku ndio hivyo ambavyo vinakuwa vina support kwenye masuala yake ya kingono. Lakini pia kuna baadhi ya videos ambazo ziweza kuonekana akiweza kumpiga mwanamke ambaye ni mpenzi wake. So amekuwa akihusishwa na romance nyingi sana haswa za unyanyasaji wa kijinsia. So katika hii scenario ambazo zimeweza ku rise up na ndizo ambazo zimeweza kumfunga jela na kuweza kunyimwa dhamana mpaka hivi sasa, ndicho ambacho kimeweza kumfanya pia Mange Kimambi kuweza ku trace back bwana. Kuna moja kati ya video ambayo iliweza kuonekana Diamond Platnumz akifanyiwa interview na kuweza kudai kwamba alishaifika nyumbani kwa P Diddy ambako hapa bwana anakaa huyo P Diddy au ni Puff Daddy ambaye huyu Kuhusishwa na hivi vitu. So kutokana na hizi skendo za Puff Daddy na Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa kufika nyumbani kwa P Diddy, watu wengi wameweza kuconnect dot na Mange Kimambi akaona bora pita na huu upepo kutaka kuujuza umma vitu vingi ambavyo vimekuwa behind the scene kuhusiana na Diamond Platnumz. Na hichi ndio kitu ambacho kimekwenda viral kweli kweli. Kama unavyojua Mange Kimambi bwana ni mtu wa kutoboa siri na kuweza kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaenda behind the scene. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Kwa imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu Mange Kimambi ametoboa kwamba kuhusishwa kwa Diddy kwenye issue kama hizi za masuala ya ngono na vitu kama hivyo, lakini pia kuna wasanii wengi sana ambao pia wameonekana ambao walikuwa karibu na Diddy wakihusishwa na vitu kama hivi kama Justin Bieber, lakini pia mtu kama Meek Mill pia siku ya leo ameweza kuweka wazi kwa kuweka takriban dola za Kimarekani dola 100,000 kwa kuweza kuhitaji mtu ambaye atafanya investigation au uchunguzi, mwanasheria ambaye atafanya uchunguzi wa ndani, yeye kuweza kujihusisha na masuala haya akiwepo yuko na Puff Daddy na vitu kama hivyo au P Diddy. So watu wengi wanaona kwamba hii issue imekuwa very serious. So hata kwa Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa na haya mambo yanaonekana dhahiri shahiri kwamba watu wanapita na upepo na wewe, yani ukikuona tu uko karibu na P Diddy kwa hivi karibuni, basi unakuwa umeisha kwa namna moja nyingine. So hata Mange Kimambi akaona bora pita na upepo huu, mradi arudishe zile namba zake kwenye mitandao ya kijamii na mwisho siku aendelee kuokota maokoto yake kama ambavyo alikuwa anaokota back in the days. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data, kwa sababu Hot Data inakupa kitu ambacho roho inapenda always.